Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako. Asante Baba yetu kutukirimia siku nzuri ya Alhamisi ya leo ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Tunakushukuru Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa jinsi ambavyo umeendelea kututia nguvu na kutuwezesha kutafuta uso wako. Wewe ndiye Mungu wetu uliyejaa rehema na kweli. Katika jina la Yesu Kristo, twende kwa nani Bwana? Kwako peke yako Mungu kuna uzima. Kwako peke yako kuna msamaha. Kwako peke yako kuna neema. Ndiyo maana asubuhi ya leo tena Baba tumekuja mbele zako kwa rehema na toba tena, tunaomba utusamehe uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu. Tuoshe Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama kwa kinywa cha mtumishi wako Joeli unavyosema neno lako la kinabii, na hata sasa wasema Bwana, tukurudie wewe kwa mioyo yetu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Turarue mioyo yetu, wala si mavazi yetu. Tukurudie Bwana, kwa maana wewe ni mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, nawe siku zote huwa unagairi mabaya. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya neema ya wito wako wa toba kila siku. Tunakushukuru Mungu mwema, maana kwa kinywa cha nabii Isaya unasema tukutafute Bwana maadamu unapatikana, tukuite maadamu u karibu. Na mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, akurudie Bwana, nawe utamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Baba, siku nzuri ya Alhamisi ya leo tena tumekuja mbele zako Baba, tunaomba turehemu, tunaomba turehemu. Mungu uliye karibu, ninaomba turehemu. Wewe si Mungu uliye mbali, wewe ni Mungu uliye karibu. Turehemu kwa namna ambavyo hujaitenda kazi yako ipasavyo. Turehemu kwa namna ambavyo hujasimama katika mapenzi yako ipasavyo. Turehemu kwa namna ambavyo Mungu wetu na Baba yetu hatujalisimamia kusudi lako ipasavyo. Turehemu Mungu uliyejaa rehema na kweli, kwa namna ambavyo Baba hatujahubiri injili yako ipasavyo na kuitenda kazi yako Mungu ipasavyo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuoshe na kututakasa kwa damu yako. Turehemu kwa sababu ya maovu yetu Bwana. Tumekutenda dhambi wewe peke yako, wala hatustahili mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Baba utuoshe na kututakasa katika jina la Yesu. Neema yako Baba ninaomba iwe juu yetu Alhamisi ya leo Bwana, unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii, tunatamani Mungu kusikia kutoka kwako. Unasema kwamba tunaangamia kwa sababu ya kutokuyajua maandiko wala uwezo wako Mungu. Sisi asubuhi ya leo tumetamani kusikia maandiko yako, tuweze kujua uwezo wako Mungu, jinsi ambavyo unatenda kazi ndani ya watakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba neema yako itujalie neema ya kufunuliwa akili zetu na kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakutukuza kwa sababu ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Karibu Bwana ukatuhudumia sasa kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo ambayo Bwana ametupa tena tuendelee kutafuta uso wake na tuendelee kumtumikia. Hii ni neema ya kipekee sana Bwana anaendelea kuiachilia juu ya maisha yetu, na Mungu akubariki sana wewe ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja katika kumtafuta Mungu, na Mungu akubariki pia wewe ambaye umekuwa ukitutia moyo na kutuombea. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa sadaka zako, na Mungu kwa kweli akufunike kwa wema wake. Leo Alhamisi ya leo nikukumbushe mambo mawili. Kesho tunaenda kuwa na maombi maalumu ya kinabii. Kesho tunaenda kuwa na maombi maalumu ya kinabii ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Moja ya hitaji muhimu sana ambalo tunataka tukatembee nalo ni kumwomba Mungu atuhuishe tuweze kuifanya kazi yake ipasavyo katika majira na nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Na unajua kwamba siku ya Ijumaa ya wiki ijayo tutakuwa tunauanza mwezi mpya. Jiandae pia kwa ajili ya maombi maalum wiki ijayo ya siku 3 kwa ajili ya kumaliza mwezi. Tutaenda kutembea katika kwa ajili ya kumaliza mwezi, lakini pia kwa ajili ya kuanza mwezi. Hebu jipange kwa ajili ya hilo kwa utukufu wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, nilizungumza jana umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Nilizungumza jambo hili kama sehemu ya mwendelezo wa kile ambacho Baba yetu wa mbinguni amekuwa akitufundisha kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Na niliweka msingi kwamba kwa sababu tumedhamiria kumvunia Yesu matunda, huduma ya uinjilisti haiwezi ikawa nyepesi. Ni huduma ngumu, ni huduma ambayo kimsingi ni vita. Ni vita kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ni vita kwa sababu tunataka tumnyang'anye shetani watu watoke kwenye himaya yake waje kwenye himaya ya Kristo. Hicho ndicho ambacho tunataka tukifanye, na hii ndio dhamira ambayo tunaifanya. Kwa hiyo utaelewa kutoa nafsi za watu kutoka kwenye ufalme wa giza kuzileta kwenye ufalme wa nuru si kazi nyepesi, haiwezi ikawa nyepesi, haitakuwa nyepesi. Ni kazi nzito ambayo inahitaji pambana. Kwa hiyo tusichukulie kazi ya Mungu kama kazi rahisi. Kazi ya Mungu ni kazi ngumu, huduma ya uinjilisti ni kazi ngumu, kusimamia kanisa ni kazi ngumu, kwa sababu umetangaza vita kumnyang'anya shetani nafsi zake ili kuzileta katika ufalme wa nuru. Kwa nilijenga msingi kwa sababu ya vita hiyo. Tunapofanya huduma ya uinjilisti inahitaji neema ya ziada, inahitaji neema ya ziada kwa ajili ya mapambano haya. Mtumishi wa Mungu akazungumza Paulo kwamba sisi kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza hili, juu ya mapepo wachafu, juu ya majini, juu ya wachawi, juu ya vitu vinavyofanana na hivyo. Kristo akatangulia kusema, nimewapa mamlaka juu ya hayo yote, mweze kukanyaga kila nguvu za giza, wala hakuna kitu cha kuweza kuwadhuru. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna vita, na katika vita hivi bila kuwa na maombi ya kutosha, bila kuwa na maombi ya mzigo, hatuwezi tukapata matokeo ambayo tunayafikiria. Hatuwezi tukainua kazi ya Mungu kwa kiwango kile ambacho tunakifikiria. Hatuwezi tukawa na matunda ambayo tunafikiri yanaweza yakatokea kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu. Tusifikiri tunaweza tukawa na matunda. Mara kadhaa nimesema kwamba maombi ndiyo jiko la kupika chakula kwenye huduma. Huduma ya utume, unabii, uchungaji, walimu, uinjilisti, sijui kwaya, huduma yoyote kwenye kanisa. Maombi ndiyo jiko la kupika. Ili tuweze kuwa na matokeo chanya, lazima tukae magotini kwenye maombi. Na utaelewa moja ya ombi la msingi sana ni maombi ya rehema na toba. Ili tuweze kuwa na matokeo mazuri, tunahitaji sana kuwa na maombi ya rehema na toba. Mungu aturehemu kwa sababu ya mienendo yetu isiyompendeza, isiyofaa mbele za Mungu. Ndio maana nikasema jana, kwa nini tuombe? Kwa nini maombi yawe sehemu muhimu ya kazi ya uinjilisti? Nikasema ninazo sababu kadhaa, na nikasema sababu ya kwanza jana, ili tuwe na maarifa ya Mungu. Na leo Nitaendelea kutoka hapo. Leo nitaendelea kutoka hapo. Sababu ya pili kwa nini sisi tunapaswa kuomba kwa ajili ya uinjilisti ni kwa ajili ya Mungu kuinua watenda kazi kufanya huduma ya uinjilisti. Jambo hili nimelizungumza mara kadhaa katika wiki hizi mbili. Kile ambacho Bwana Yesu anakizungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 kwenye ule mstari wa 37 na kuendelea, anasema hivi. Nitaanzia mstari wa 35. Anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu anazungumza kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Ni ukweli kwamba watu wanaopaswa kuokoka ni wengi, ila wahubiri ni wachache, washuhudiaji wa Injili ni wachache. Kwa hiyo analiambia kanisa, tuombe Mungu ainue watendakazi. Kwa hiyo unaona wajibu huu Yesu anatupa, tuombe yeye ainue watendakazi. Huu sio mzigo ambao kanisa tumeubeba kwa kiwango kile, maana mara kadhaa tumeridhika na namna ambavyo tumekuwa na uchache au wingi wa washirika kwenye makanisa yetu. Tumefikiri kwamba tumefikia malengo kwenye huduma. Inawezekana kuna watu wengine walivyoanza huduma waliweka malengo kwamba tunatamani kuwa na washirika ya mkini 200, 500, 1000, 2000. Wamefikia malengo hayo, hawaoni umuhimu tena wa kuendelea kuhubiri Injili. Hawaoni umuhimu tena wa Mungu kuinua watendakazi kwa ajili ya mavuno mengi zaidi. Lakini ni shauku ya moyo wangu uweze kuona kwamba mavuno ni mengi, watu wanaopaswa kuokoka ni wengi. Kwa lugha nyepesi, watenda dhambi ni wengi, na Mungu anatamani kuona wahubiri na washuhudiaji wanakuwa wengi ili tuweze kumvunia Yesu roho zilizopotea. Ni bahati mbaya sana kwamba hatujaweza kujua vizuri kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Lakini Biblia inasema kwenye Luka sura 19 mstari ule wa 10, Kristo anasema sababu ya yeye kuwepo hapa duniani. Anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hii ndiyo kazi ambayo Kristo ameiweka ndani yetu kama kanisa. Tunapaswa kutafuta roho zilizopotea. Tunapaswa kuzishuhudia roho zilizopotea. Na nimesema mara kadhaa, tukizishuhudia lazima zitaokoka. Lazima watu wataokoka. Watu wako tayari kuokoka wakihubiriwa. Watu hawaokoki kwa sababu hatujawahubiria na hatujaomba kwa ajili ya jambo hilo. Lakini tukifanya kwa uaminifu kabisa, ninaweza nikakuthibitishia kwamba tunaweza tukawa na mavuno makubwa katikati yetu. Tunaweza tukawa na mavuno makubwa katikati yetu. Na Mungu wa mbinguni aturehemu sana kama hatutasimama vizuri kwenye huduma hii, kumwomba Mungu kwenye maombi na kwa ajili ya kufanya ushuhudiaji, tunapoteza lengo la kuwa watoto wa Mungu. Tunapoteza lengo la sisi kuwa taifa teule la Mungu. Tunapoteza lengo la sisi kuwa wana wa Mungu na watu watakatifu wapendao sana na Mungu. Tunapoteza lengo la sisi kuwa kanisa. Tunapoteza lengo. Tunapoteza lengo. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu ya kuweza kutusaidia kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo hili ni ombi letu ambalo leo pia tutalibeba, na hata kesho kwenye maombi yetu ya kufunga tutalibeba. Tuombe Mungu ainue watendakazi kwenye miji yetu, kwa sababu tukiitazama miji yetu tunayaona mavuno mengi ya Mungu. Tunaona mavuno mengi ambayo Mungu anatamani kuyaokoa, ambayo Mungu anatamani kuyatoa kutoka kwenye ufalme wa giza kuyaingiza kwenye ufalme wa nuru. Kuna mavuno mengi kila mahali, kwenye mitaa yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kata zetu, tarafa zetu, wilaya zetu, halmashauri zetu. Kuna mavuno mengi sana, mpendwa mwana Mungu. Bwana Yesu anayaona mavuno haya. Hata akiangalia tu kwenye familia yako anaona kuna mavuno. Hata akiangalia kwenye ukoo wako anaona kuna mavuno. Lakini sisi hatujasimama kwenye nafasi nzuri ya kuwashuhudia watu, ya kumwomba Mungu pia ainue watendakazi ili wakutane, ili hayo mavuno yakutane na wavunaji. Nadhani hili ni ombi zuri ambalo tunaweza tukaliomba kwenye majira na nyakati zetu hizi, kwamba Mungu ainue watendakazi ili yale mavuno yaliyo tayari kuvunwa yakutane na watendakazi yaweze kuvunwa, kwa sababu sio lazima wewe uweze kuvuna. Ndiyo Yesu anasema mnavuna mahali ambapo hamkupanda, mahali ambapo hamkufanyia kazi. Ndiyo, kuna majira tunavuna mahali ambapo hatukufanyia kazi. Na mimi nina ushuhuda kwa ajili ya jambo hili. Tulienda kuanzisha huduma mahali, tukawa na huduma ya ushuhudiaji. Tukawa na huduma ya ushuhudiaji. Kila Jumamosi tukawa tunaingia mitaani kwenda kushuhudia. Na Mungu alivyokuwa mwaminifu, kila Jumamosi tukienda kushuhudia lazima watu waokoke. Lakini hakuna mtu aliyeokoka aliyekuwa anakuja kanisani kwetu, hata mmoja. Ila kitu cha ajabu sana, kila Jumapili lazima Mungu alete watu wapya kanisani kwetu ambao sisi hatukuwahubiria. Kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Yohana Mtakatifu, Bwana Yesu anasema kuanzia mstari wa 30 anasema, hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaje mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Angalia jambo hili. Anasema yeye anayepanda na yeye anayevuna wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma muyavune yale msiyoyataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Na katika mji. Unaona maneno haya ya Bwana Yesu? Unaona maneno haya? Kuna mazingira tunavuna mahali ambapo hatujataabikia. Kuna mazingira sisi tunataabika, hatuvuni, wanakuja kuvuna wengine. Hilo ndilo ambalo Yesu anasema, ili anayepanda na anayevuna wapate kufurahi kwa pamoja, kwa sababu tunapokea mshahara katika mazingira ambayo inawezekana hatukufanyia kazi, lakini pia mahali ulipofanyia kazi inawezekana kabisa usiweze kuvuna. Mavuno ni mengi. Hili ndio neno la msingi Bwana Yesu anatuambia. Mavuno ni mengi, na mavuno ya kweli yataachiliwa kwenye mitaa yetu, kwenye makanisa yetu kupitia maombi. Mavuno ya kweli yataachiliwa tukiyatengeneza kwenye maombi, tukikaa magotini, tuombe kwa ajili ya Mtwara kuokolewa, kwa ajili ya Lindi kuokolewa, kwa ajili ya Dar es Salaam kuokolewa, kwa ajili ya Dodoma kuokolewa, kwa ajili ya Arusha kuokolewa, kwa ajili ya Mwanza kuokolewa, kwa ajili ya Kigoma kuokolewa. Ninakwambia Mungu ataokoa katika jina la Yesu. Tunapaswa kusimama kwenye maombi kuliombea jambo hili, maana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza haya mavuno kupitia kwenye maombi. Tunaweza tukaiona neema ya Mungu kwa namna ya kipekee kabisa ikiachiliwa juu ya mavuno tutakapokuwa tumekubali kukaa kwenye maombi. Kwa hiyo Mungu wetu aliye hai atusaidie kuweza kulifanyia kazi jambo hili kama watoto wa Mungu ambao ametuita kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho, tuweze kumtumikia vizuri, tuweze kuvuna. Tunayo nafasi, tukikaa magotini, tukiomba kwa ajili ya mavuno, tunaweza kabisa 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 kumletea Yesu mavuno. Tumeweka dhamira mwaka huu kwamba tunatamani mwaka huu tumvunie Yesu angalau tunda moja. Ndugu, unaweza ukaanza kuomba. Unaweza ukaanza kuomba.
kwa ajili ya watu kadhaa waokoke. Ungeweza kuwa na orodha ya watu 10 ambayo unawaombea mwaka huu waweze kuokoka. Unaweza ukawa na orodha ya watu 10 unawaombea mwaka huu, unawaombea, unawaombea, unawaombea waweze kuokoka. Ninakwambia baada ya mwaka huu, nina hakika kwa jinsi ambavyo utakuwa unawaombea, kuna kitu Roho Mtakatifu ataanza kukusemesha kwa ajili ya hao watu. Yamkini Mungu akainua mtu kwenda kumhubiria yule mtu, au anaweza akakusukuma wewe mwenyewe kwenda kuongea na yule mtu. Anaweza, Mungu anaweza. Mpendwa wangu, Mungu anaweza. Ninakuhakikishia Mungu anaweza. Ninaomba andika orodha ya watu 10 muhimu unaotamani waokolewe na Yesu mwaka huu, alafu uanze kuwaombea. Andika, inawezekana hao watu wakawa ni ndugu zako, watoto wako, wazazi wako, majirani zako, wafanyakazi wenzio, wafanyabiashara wenzio, wakulima wenzio, wafugaji wenzio. Inawezekana kwa namna yote wakawa kwa namna yote ile. Anza kuwaombea. Anza kuombea. Andika orodha ya watu 10. Anza kuomba kwa ajili ya watu. Mwambie Mungu, ninatamani watu hao mwaka huu uwaokoe. Andika ombi hili, orodha ya watu hao, anza kuombea. Anza kuombea mpendwa mwana wa Mungu. Anza kuombea ndugu yangu. Tunatamani tumuone Yesu akiokoa watu wengi sana kwenye mazingira yetu. Tunatamani sana. Tunatamani sana tuone Yesu akiokoa watu wengi. Andika orodha hiyo. Anza kutembea nayo kwenye maombi. Anza kutembea nayo kila siku, tembea nayo. Omba kwa ajili ya hao watu, omba kwa ajili ya watu. Na kuambia Mungu kuna jambo anaenda kufanya kwa ajili ya hao watu. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Wala hata usibweteke, usibweteke. Anza kuomba kwa ajili ya watu hao. Utaona namna ambavyo Mungu ataanzisha msukumo ndani yao. Ataanzisha msukumo. Usiangalie kwamba unajua wakati mwingine tunaangalia katika hali ya kibinadamu kwamba huyu ni baba yangu ni mkorofi, huyu ni mama yangu ni mkorofi, hataki habari ya wokovu. Sikiliza, wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Mwachie Mungu kazi ya kuokoa. Wewe kazi yako ni kuhubiri na kuomba. Swala la kuokoa ni la Yesu mwenyewe, sio letu sisi, ni la Yesu mwenyewe. Ndio maana utaelewa wokovu ni siri ya mwanadamu na Mungu. Wokovu ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Mwachie Yesu aokoe. Wewe omba, wewe shuhudia, yeye ataokoa kwa majira yake. Mungu aliweza kumwokoa Paulo katika hali ya uovu, katika hali ya uuaji, katika hali ya utesaji wa kanisa. Anaweza kuokoa pia ndugu yako. Inawezekana ndugu yako hajawahi kuwa mwovu kama Paulo. Omba kwa ajili ya ndugu yako, omba kwa ajili ya rafiki yako, omba kwa ajili ya mfanyakazi mwenzio, omba kwa ajili ya majirani zako. Mungu ataenda kufanya katika jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, ninaomba hebu katika ufahamu wako uwe na mtu ambao unatamani tukaombe kwa ajili yake. Lakini kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya hilo, ninatamani niombe kwa ajili ya mtu mmoja anayetaka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake Alhamisi ya leo. Mtu ambaye anataka kumpokea Yesu, Yesu aweze kumsamehe uovu, makosa na dhambi. Ninatamani niombe na mtu huyo. Sema Bwana Yesu. Wewe ambao unatamani kuokoka, sema sala hii pamoja nami. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Alhamisi ya leo nimesikia sauti yako. Ninaomba Baba unirehemu. Ninaomba Mungu wangu unirehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninajitoa kwako Bwana. Ninaomba unitumie sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani ya moyo wangu, utawale maisha yangu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza hongera kwa kuokoka na kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Hili ni ombi langu kwako. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, jiunge nao, uendelee kumtumikia Mungu. Mungu anataka sana kututumia tuweze kuvunia matunda. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe, hasa kanisa ambalo watu wanakutanika kwa ajili ya maombi na kujifunza neno la Mungu ili uweze kukua pia kiroho uweze kumtumikia Mungu. Na nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unasikia sasa ndani yako mtu mmoja muombee aweze kuokoka. Lakini pia kama kuna mtu mgonjwa, weka mkono wako kifuani. Ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba na Mungu wangu uliye hai, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo ziko juu yetu na zinatenda kazi juu yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye moyoni mwake anasema kuna ndugu, jamaa, rafiki ambaye anatamani aokoke. Na mimi ninamwombea katika jina la Yesu, maana mavuno ni mengi Baba, watenda kazi ni wachache sana. Na hata watenda kazi wachache waliopo wengi wao ni wavivu na wazembe. Hivyo tunaomba rehema kwa ajili ya uvivu na uzembe katikati ya kanisa. Lakini ninamwombea mtoto wako huyu ambaye anatamani ndugu yake aweze kuokolewa. Baba, ninamwombea neema ya wokovu. Ninamwombea neema ya wokovu Jehova. Ninamwombea neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Muokoe ndugu huyu, okoa ndugu zetu, okoa majirani zetu, okoa wazazi wetu, okoa walezi wetu, okoa watoto wetu, okoa wafanyakazi wenzetu, okoa wafanyabiashara wenzetu, okoa wakulima wenzetu, okoa wafugaji wenzetu, okoa jamii zetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu Baba ya kwamba kaendelee kuinua watendakazi kwenye mazingira yetu. Inua watendakazi kwenye mazingira yetu ya Lindi, inua watendakazi kwenye mazingira yetu ya Mtwara, inua watendakazi kwenye mazingira yetu ya Songea, inua watendakazi kwenye mazingira yetu ya Dodoma, ya Arusha, ya Mwanza, ya Kigoma, ya Dar es Salaam, ya nchi nzima. Inua watendakazi kwenye mazingira yetu ya Afrika Mashariki na Kati. Inua watendakazi kwenye mazingira mbalimbali, maana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache Bwana. Baba, umeagiza tuombe kwamba uinue watendakazi. Baba, nami ninaomba inua watendakazi katika shamba lako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukainue watendakazi. Inua watendakazi Mfalme, inua watendakazi Bwana wa majeshi, inua watendakazi katikati yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni ombi langu pia Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu ambaye ni dhaifu. Katika jina la Yesu ninamwombea neema ya uponyaji wako, e Bwana. Umeniagiza kila mahali nitakapohubiri Injili nisiache kuponya wagonjwa. Nami ninaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Baba yangu wa mbinguni ukamponye mtoto wako huyu katika udhaifu kwenye mifupa, nyama, ngozi na kila eneo la mwili wake. Ninaponya katika jina la Yesu, na neema yako Mungu ikapate kuwa juu yake. Ninaibariki siku ya Alhamisi ya leo, wema wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida, Shagiru 0758 443873. Mungu mwema na akubariki.